Kumbuka wakati wa unyonge wetu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
akatuokoa kutoka maadui zetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndiye akipaye kila kiumbe chenye uhai chakula.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbingu na nchi.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa siku 35 umepaza sauti yako
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
ukipeleka mahitaji yako ya kila namna.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye ndiye amepokea kilio chako.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na jioni ya leo tunalitukuza jina lake,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
maana hakika ametusikia,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
maana hakika anakwenda kutenda mambo makuu,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
maana hakika anakwenda kutushangaza.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye ni Mungu anayeweza mambo yote.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unaweza ya mwisho kabisa utakuwa unampigia Yesu makofi na shangwe na nderemo. Yeye ndiye anayestahili kupewa sifa, heshima na utukufu. Haleluya! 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 Baba, sifa hizi ni zako na utukufu huu ni wako. Katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza. Pokea heshima na utukufu wote. Jioni ya leo tunaianza ibada hii ya sifa na shukurani katika jina lako takatifu lenye nguvu, tukikuomba na kushukuru Mwokozi wetu. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Basi wakati huu tunakwenda kuwakaribisha waimbaji moja kwa moja kuendelea na ibada yetu. Amen. Karibu sasa tuweze kuendelea jioni ya leo. Hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Moja kwa moja ibada hii ni ya kumtukuza Mungu, sio ibada ya kistaarabu, ni ibada ya kusifu, kucheza mbele za Bwana, kumshukuru Bwana. Kwa hiyo uwe huru mbele za Bwana. Zaburi ya 150 mstari wa 6 inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Tuko hapa kumsifu Bwana, tuko hapa kumshukuru Bwana, tuko hapa kumpa Bwana utukufu, tuko hapa kumhimidi Bwana. Hatujakuja kufanya kitu kingine zaidi ya kumpa utukufu. Haleluya! Haleluya! Basi karibuni watumishi wa Mungu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Twende. Makofi na vigelegele kwa Ninakusifu Mungu wangu, Naona ibada hii sio ya kawaida, kwa sababu mahali popote ambapo liliposifiwa jina la Adonai, na Adonai maana yake Mungu mwenye enzi yote, liliposifiwa jina la Jehova, Jehova Mungu uniponyaye, au jina jingine ana sijui mtazamo wako wewe kuhusu Mungu, lakini mimi kwa habari ya Mungu, tunaposema kusifu, akili zangu huwa zinafyatuka. Kwa nini? Maana Mungu anayoyafanya elimu yangu haiwezi ikafanya, mama yangu hawezi akafanya, baba yangu hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ili unaposifu uelewe unafanya nini. Huwa amezunguka nchi nyingi sana. Huyu jamaa alinifundisha ngumi. Nifupishe, nilikuwa na uwezo wa kupigana na wanaume hata 10, na hawa ni wale wanaojua ngumi. Nilikuwa nimesuka nywele, wazazi walinikatia tamaa. Fimbo za mama hazikunibadilisha, fimbo za baba hazikunibadilisha, jela haikunibadilisha. Nakumbuka siku moja nilipigana na askari 6 wakakimbia, kwa sababu mimi nilikuwa nimejifunza level za juu kidogo. Kwa hiyo magereza yalinishindwa, lockup zilinishindwa. Ninapomsifu huyu aliyenifanya niitwe mchungaji. Hayo makofi hayatoshi. Oh my God. Oh, hallelujah. Nifupishe. Nakumbuka wiki niliyookoka ilikuwa ni saini mkataba sehemu fulani niwe jambazi. Yesu akakutana na maisha ya Pasco. Leo Pasco sio jambazi tena, ni mhubiri wa Injili. Haleluya, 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 haleluya. Makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa sasa? Wangapi watasifu kama hawatasifu tena? Mlikuwepo hapa watu mlikuwa mmekataliwa, lakini kupitia damu ya Yesu umekubalika. Mlikuwa hamfai. F sharp, G sharp. Hallelujah. Fadhili zako wewe Bwana ni za milele, ni za milele. Fadhili zako Bwana.
Piga makofi na vigelegele. Are you ready? Tunaenda kucheza kikubwa. Sema ay, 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 ay. 1, 2, 3. Ay, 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 ay. Ruka, ruka. Ruka, ruka. Ruka na Kimasai. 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 Ha. 1, 2, 3. Mungu abariki tena. Adonai, ongeza sauti. Naona malaika wamehudhuria kwenye ibada.
Sijaona Mungu kama wewe. Kama wewe. Kati ya wafalme hakuna mfalme kama Yesu. Mfalme kama Yesu. Kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe.
Baraka. Wa milele na milele, Yesu wa baraka. Makofi na vigelegele.
Nakutumaini mimi sina.
Mtakatifu, mtakatifu, unastahili. Mtakatifu ni wewe. Mtakatifu, hakuna kama wewe. Unastahili. Mtakatifu,
Shangaza, wewe ni Mungu mkuu, unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu, unapendeza, shangaza, wewe ni Mungu, unashangaza, unapendeza, wewe ni Mungu mkuu, unashangaza, unapendeza, wewe ni Mungu. Siku 35 ya kutafuta uso wako Bwana wa mabwana, tunakushukuru kupokea na kusikia maombi yetu. Shengela watu hawa na wakabidhi katika mikono yako. Nenda nao. Oh, nenda nao. Wanapoondoka, ondoka nao. Nenda nao nyumbani. Watangulie kwenye kazi zao. Wiki tunayoianza, waone uwezo wako na uwepo wako, enda pamoja nao, waongoze katika kila mahali watakapokuwa. Sante kwa uponyaji, sante kwa miujiza, sante kwa majibu, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Haleluya! Makofi! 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 Ndio. Nikatoa mizigo hapo uzi furaha njooni mkafurahie papo. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Mungu akushangaze. Mungu akutetee wiki inayoanza. Uso wa Bwana uende pamoja nawe.